Hujambo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa First Tv TZ, na leo nipo katika maeneo haya ya Nyakato National jijini Mwanza. Je, unataka kujua nini kinatokea? Basi fatana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama ilivyo ada, huwa tunazungumzia maisha ya watu katika jamii, shughuli zao wanazozifanya, historia zao ziwe nzuri au zenye changamoto. Hivyo basi ninachokusii, usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa hizi ndani ya kipindi chetu kizuri kabisa cha Maisha ni Fumbo, na katika chaneli yako bomba kabisa ya First Tv TZ. Na leo tunafanya mahojiano na mmiliki wa saluni inayotembea. Je, ulishawahi kuiona saluni inayotembea? Na kama bado, basi utaiona. Hivyo basi fatana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Utakuwa nami mtangazaji wako Dorcas Elisha. Hebu twende tukaicheck saluni inayotembea. Maeneo na mimi pia ni mgeni, nadhani twende tukapate mtu mmoja pale atuelekeze hiyo saluni iko wapi, tupate kuijua mimi na wewe mpenzi mtazamaji. Twende basi moja kwa moja mpaka tukamtafute mhusika. Kaka, habari ya wewe?
Salama salama.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Naona uko katika ubora wako kabisa kwa ajili ya biashara.
Ndio, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Ramadhani Ali.
Ramadhani Ali. Wewe ni mwenyeji katika haya maeneo?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Tunapenda utuambie na utuoneshe, pengine labda umeshawahi kuiona saluni inayotembea?
Ndio, nishaiona na iko jirani yetu hapo katika kituo hapo tunapofanyia kazi. Na imani saluni yenyewe ni hiyo hapo.
Ndio ile pale. Nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, na tumepata mtu mmoja ambaye kwamba anasema ameshaiona hiyo saluni inayotembea. Hivyo basi hebu twende tukaicheki hiyo saluni inayotembea inayosemwa, maana ni maarufu sana kwa hapa mkoa wa Mwanza, ndio ya kwanza kabisa kabisa. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, usichoke kunisikiliza, twende zetu tukaicheki saluni inayotembea. Hodi hapa.
Ase, karibu sana. Karibu mpaka ndani.
Naona kabisa kuna kaka hapa fulani amekaa. Kaka, habari yako? Unaendeleaje? Na kuona umeketi katika ubora wako. Safi sana. Kaka, habari ya uzima za wewe, unaendeleaje?
Salama. Salama kabisa. Naendelea vizuri.
Na kuona kabisa uko vizuri kabisa, na mteja wetu hapa mmoja mzuri kabisa naye yupo pia ameketi kwa ajili ya kurekebishwa kichwa.
Kwenye ubora. Nini?
Mama, shikamoo.
Be, marahaba, hujambo?
Jambo, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nipo.
Upo? Maisha anasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Eti mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hapa ndio saluni hii nzuri kabisa ambayo tuliokuwa tukiisema kwamba ni saluni inayotembea. Je, ulishawahi kuiona saluni inayotembea? Ndio hii hapa ambayo yani ni saluni maarufu hapa katika jiji la Mwanza. Umeona eh? Na tumeiona hii saluni ndio iliyopaki hapa maeneo jirani kabisa na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nimefika katika maeneo haya ya saluni inayotembea jirani kabisa na shule ya msingi Nyakato. Na huyu ndiye mmiliki wa saluni inayotembea. Baba, habari ya wewe?
Niko vizuri.
Unaitwa nani? Watazamaji wangependa kujua jina lako.
Mimi naitwa Pasco Nicolaus Buti au aka King Kong.
King Kong.
Yeah.
Hongera kwa jina zuri.
Asante.
Ete. Bwana King Kong, watazamaji pia wangependa kufahamu ulipata wapi wazo kama hili la kuanzisha saluni inayotembea na ubunifu kama huu wa biashara ya kipekee kabisa hapa jijini Mwanza?
Talent ambayo mtu anazaliwa nayo. Ina maana mimi tangu nilivyozaliwa nikiwa mdogo nilikuwa ni mbunifu wa vitu vingi tofauti tofauti. Hiyo ndio ilinipelekea mpaka kufikia leo kubuni saluni kama hii. Ina maana ubunifu ni kitu kama mtu unazaliwa nacho. Ina maana tangu nikiwa mdogo nilikuwa na buni buni, lakini kikubwa zaidi kuja kutokana ukuaji wa jiji imepelekea kwamba vyumba sasa hivi ni ghali. Yaani chumba kimoja cha saluni kama hivi kinaanzia laki mpaka laki na nusu. Kwa hiyo nikawaza namna gani inawezekana nikatengeneza ofisi yangu ikawa ni gharama nafuu, alafu na ni kitu tofauti na wenzangu wote. Ndio nikaja na ubunifu kama huu.
Katika hapa au kuna saluni nyingine pia ulishawahi kuiona?
Yaani sio katika jiji la Mwanza, saluni hii ni ya pekee Tanzania nzima, haipo. Yaani tulishawahi kujaribu kufanya mawasiliano Mbeya, Morogoro, Dar es Salaam, lakini hakuna mtu ana saluni kama hii. Ina maana hii ni ya kwanza Tanzania nzima. Hadi hapa tulikuwa tumeiandika, kuna vitu tu vimebanduka banduka. Ni ya kwanza Tanzania nzima. Alafu tofauti na kunyoa humu ndani ya gari, tena kuna kitu tunanyoa outcut ambayo na yenyewe haipo tena kwenye mkoa wa Mwanza na Tanzania nzima. Kwa hiyo vitu tunavyovifanya ni
Bwana King Kong, ningependa kukuuliza kwamba hii gari ulinunua au kuna mtu alikupatia baada ya kushinda kutumia yeye?
hii gari niliinunua. Yaani mpaka kufikia kuwepo hapa inanyoa, ina maana nilianza kwanza kufikiria wazo, baadaye nikafanya michoro, afu baadaye nikaanza kutafuta mabodi. Nikazunguka mjini humu kwenye magereji Nyeunge wapi kule kutafuta mabodi, lakini ile bodi nilinunua Magu hili. Magu. Kuna padri mmoja rafiki yangu ambaye ndo aliniunganisha mpaka na huyu mzee nikalinunua Magu. Ile bodi nimelinunua Magu mwaka 2020.
Na 20. Je, labda kuna mabodi mengine yako huko tena, pengine tunaweza tukaenda tukanunua jingine tukaunda sehemu nyingine hata Igoma, Buzuruga, nanili kule Nyegezi, kadhaa kadhaa na kadhaa.
Mabodi ni mengi, mabodi yapo. Na kwa mtu yeyote atakayehitaji kufanya kama mimi ninavyofanya nini, anaweza akawasiliana na mimi tukapata mabodi. Mabodi yapo. Mabodi yapo.
Sio bei ghali sana kabisa, una uhakika?
Sio bei ghali. Kabisa. Yaani kwa mfano bodi dogo kama ile unawezekana ukalipata kuanzia milioni 3, ila bodi kubwa la basi unawezekana ukapata kuanzia milioni 6. Kwa hiyo mabodi yapo.
Ndio.
Yapo.
Basi nashukuru. Pia Bwana King Kong, ningependa tena kukuuliza, katika unaanzisha hii biashara yako ya kunyoa, je, ukupata changamoto ya kupata wateja? Maana unakuta wateja wengi tumezoea katika saluni ile vyumba vile vilivyotengenezwa tayari tayari, tunaingia tu moja kwa moja. Maana ninaona hii saluni ni ya kipekee sana hapa katika jiji la Mwanza.
Ni unajua unapoanzisha kitu kipya, yani kwa mfano kwenye jamii hivi vitu ni vipi. Kwa hiyo kwanza mwanzoni wakati naliandaa watu wengine walikuwa wanaona labda huyu jamaa kachanganyikiwa. Na asilimia kubwa ya watu wanaonaga kama marasta kidogo, kama semosi haziko sawa. Kwa hiyo nilivyoanza kuliandaa ili watu walikuwa wanasema itawezekanaje?
Yani
Mtu atanyolewa kwenye gari? Lakini sasa hivi ni kitu ambacho watu wanashangaa. Yaani na sio tu hapo, yani watu wanatoka mbali, wanakuja hapa kushangaa, kunyolewa. Mama mwenyewe huyo hapo anasubiria kunyolewa, umeona? Kwa hiyo sasa hivi ni kitu ambacho kinapendwa na kila mtu, watoto. Mpaka kuna wazazi wanatuambia bana, unatuletea shida nyumbani, watoto, kila mtoto nataka nikanyolewe pale kwenye gari. Umeona? Lakini mwanzoni kilikuwa ni kitu kinaonekana ni hakiwezekani, ila kinawezekana.
basi ni vizuri. Nashukuru. Pia ningependa kukuuliza, katika hii biashara ya kunyoa, unajua katika maisha huwezi kukosa changamoto, si ndio? Tungependa kufahamu na watazamaji pia wangependa kufahamu, wakati ukiwa unafanya hii saluni, ni changamoto zipi ambazo unazipata?
Changamoto sehemu yoyote ya biashara, changamoto ni nyingi. Yaani hizo zipo, tunapambana nazo. Na uwezekani ukaendelea katika kitu chochote bila kukutana na changamoto. Changamoto zenyewe zipo.
Basi tunashukuru. Unaweza pia ukatuambia labda ni changamoto zipi hizo?
Yaani kwa mfano kama bei, tunaangalia na maisha ya watu tofauti na hivyo uongozi. Kuna mwanzoni kuna viongozi mpaka walikuja hapa, oh, hii iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini baadaye walitulia wenyewe baada ya kugundua na kuniona mambo ninayoyafanya.
Na Bwana King Kong, katika hii saluni yako kima cha chini cha kuanzia kunyoa huwa inakuwa ni bei gani?
Yaani mimi nimejikita kuwahudumia Watanzania wa chini kabisa. Mimi naanzia kunyoa shilingi 1000 mpaka 2000 mwisho.
Kwa hiyo nikija hata mimi pia utanyoa kwa shilingi 1000.
Kwa shilingi 1000.
Asante sana. Mtazamaji, ndugu mtazamaji na msikilizaji, huyu ndo Bwana King Kong, mmiliki wa saluni inayotembea. Hivyo basi ninachokusihi, endelea, usiondoke katika chaneli yako, baki hapo hapo tuendelee kumhoji Bwana King Kong katika hii saluni nzuri kabisa, saluni bomba inayotembea. Ningependa kufahamu na watazamaji pia wanaotutazama sasa hivi live kabisa, ni mafanikio yapi ambayo umeyapata katika hii saluni?
Hii saluni, kupitia saluni nimeshapata mafanikio mengi. Ina maana nimeshajenga na nyumba na mke na watoto kwa kupitia kazi yangu hii ya saluni, na wapangaji na bomba la maji na lenyewe na maji nauza.
Kwa hiyo na viwanja tuseme, yani ni mafanikio makubwa nimeshapata kupitia hii kazi yangu ya kunyoa.
Hongera sana.
Asante.
Eti. Pia ningependa kufahamu ni watu gani wanaokuja kunyoa katika hii saluni?
Na hii saluni yetu ni kama tunainyoa dunia. Yaani ina maana kama Wachina walishafika hapa. Jumatatu ya Pasaka hapa nilipata wazungu wa Jerumani watano hapa, tukawafanyia outcut, walikaa nje kule. Ina maana tuseme kama tunaihudumia dunia. Wahindi wanakuja, Waarabu wanakuja, sisi Waafrika tu wote, yani tuseme. Ndio hicho ninachoshukuru, yani kama tunainyoa dunia. Sasa kama Mchina kaishafika, Mzungu kaishafika, Mwindi kaishafika, kabaki nani jamani?
Ndio.
Kweli?
Hata watoto pia wameshafika.
Wameshafika.
Basi nashukuru. Je, kuna watu maarufu na viongozi wa serikali wanakuja katika hii saluni kunyoa?
Mimi ninachopenda kusema saluni yangu, mpaka viongozi wakubwa wa serikali wanakuja. Kwa mfano, kuna kiongozi mkubwa ambao Meya Sima yule. Sima anakuja mpaka hapa na ni meya wa jiji zima la Mwanza, lakini anakuja mpaka hapa ananipa support. Tuseme kama meya ni mtu yupo karibu sana na mimi. Sima huyu meya ni kijana mwenzetu na ni mchapa kazi, anachapa kazi vizuri. Anakuja hapa anatupa support na ni mtu mkubwa huyo. Tofauti na hivyo kuna madaktari wanatoka Bugando, wanakuja hapa. Umeona? Yaani kwa hiyo tuna watu wakubwa na wafanyakazi wa serikali, mpaka nilishawahi kupata hapa mpaka naibu waziri akanitembelea hapa. Umeshaona?
Naibu nani huyo?
Ila sitamtaja kwa majina.
Na mimi pia ningependa usimtaje. Pia ningependa kukuambia na hata pia watazamaji wanatusikiliza sasa hivi na wanatutazama. Je, unawashauri nini vijana ambao wapo tu nyumbani hawana ajira wamekaa?
Hawajipi. Ila mimi vijana napendaga nikimuongelea kijana ambaye aliyekaa na iangalia ni jinsi ambavyo mfumo alivyotengenezwa. Unajua taaluma yetu ya elimu inamtengeneza kijana kuajiriwa, haimtengenezi kijana kujiajiri. Kwa hiyo tutakapomlaumu tu kijana kwamba hana kazi ya kufanya wakati ndivyo katengenezwa. Yaani kitu unavyokitengeneza ndivyo matokeo yake kinavyokuwa. Yaani leo wewe mmeo akikupendezesha utakuwa mrembo, akikuacha. Kwa hiyo hawa vijana wetu ilikuwa inatakiwa serikali iwe na mtaala ambao unamtengeneza mwanafunzi, yaani hata asipoajiriwa na uwezo wa kujiajiri. Mimi huwa natoa elimu kwenye mashule primary na sekondari namna ya mwanafunzi hata kama ukifeli uweze kutengeneza sabuni, batiki hizi, dawa za mbu, yani na vitu vingine hivi vidogo dogo. Waga natoa, yani natoaga hiyo elimu, yani kwamba mtu aone kusoma tu lakini awe na kitu kingine cha ziada, Au kumuelekeza mtu matumizi ya kitu cha ziada.
Cha ziada.
Yani kwa mfano nakutana na kijana anasema mimi mazingira ya kujisomea ni shida, lakini kumbe yule kijana ana baskeli. Kumbe ile ile baskeli kutumia dynamo ile anawezekana akatengeneza taa, akapata mwanga, akapata nini. Kwa hiyo hiyo natoaga hiyo elimu. Kwa hiyo kijana ambaye ni uzembe tuseme. Fursa ni nyingi ila vijana wakati mwingine na uzembe ukiwemo, umeona?
Katika umesema kwamba wewe unatoa hayo mafundisho, si ndio, mafunzo kwa vijana ambao hawana ajira wapo tu nyumbani, si ndio?
Natoa elimu.
Labda katika hao vijana ni wangapi ambao umeshawasaidia na wakafanya nanili hizo biashara ambazo umewafundisha? Jinsi kama umesema kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni, si ndivyo ulivyosema? Je, katika ulivyowafundisha walienda kukatendea kazi na wako mpaka sasa mtaani wanafanya?
Wapo baadhi ambao kwa kupitia mawazo na skills zangu wameshasogea na wako mbele zaidi. Umeona, unajua katika hata mtazaliwa watu 10, lakini kila mmoja inawezekana nikawafundisha wengi lakini wakatoka wachache ambaye atakuwa ana nia ya kuona kwamba ila kweli huyu anachonieleza hivi. Wapo ambao mpaka sasa hivi wanaonekana, lakini kwa kupitia mawazo yangu, na wapo wanaorudisha mpaka fadhila kwamba bana, ulikuja ukatupa elimu ya hivi na hivi na hivi na hivi, mimi sasa hivi nafyatua matofali, mimi sasa hivi nashona hivi, mimi sasa hivi nashona mabegi kwa kutumia vitenge. Wapo wanaorudisha fadhila. Kwa hiyo wapo. Nashukuru Mungu wapo.
Basi vizuri, hongera kwa hilo, kwa ubunifu huu ambao umeupata na kuwasaidia watu wengine vijana ambao walioko nyumbani.
Asante. Asante.
Bwana na kingine Bwana King Kong, ningependa tena kukuuliza na watazamaji pia wanatutazama sasa hivi live kabisa. Nini maoni yako kwa Mama Samia ambaye anakuona sasa hivi live? Yuko sasa hivi anakuona, una habari hiyo?
Najua.
Anakuona na anakutazama. Unamshauri nini kwa vijana kama nyie wabunifu?
Mimi Mama Samia mimi namkubali sana. Hata ukiangalia nje pale kuna picha yake, umeiona?
Ya, nimeiona yule pale
Yuko pale. Mimi Mama Samia mimi namkubali sana.
Ndio. Kwa hiyo hata 2030 lazima kula yake utachukua.
Namkubali sana.
Kula yako.
Tena nilikuwa na wazo moja kwa serikali ya Mama Samia kwa sababu ndio rais wa kwanza mwanamke. Mimi nilikuwa nafikiria noti ya shilingi 2000 ile tungeweka picha yake pale.
Ndio.
Na hijabu yake ile akakaa kwenye noti ya shilingi 2000 pale. Ingependeza sana maana ndio rais wa kwanza mwanamke. Ila kitu ambacho mimi nilikuwa naweza nikamshauri kwa vijana, alishawahi kuja mpaka hapa Mwanza akaongea na vijana, baadhi ya makundi ya vijana akaongea nao. Vijana walikuwa kuna namna ya kuweza kuwakusanya na kuwasikiliza kwanza wana nini, tofauti ya kuwaletea wewe kwamba mimi nimewaletea mpango hivi. Kwanza ilikuwa ni kuwasikiliza kwamba hivi vijana mna nini, mnawaza nini, au kama sisi wabunifu mnazo idea ambazo naweza zikawasaidia vijana kama wa Mwanza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini kwa kushirikiana na yeye kama kiongozi wetu, lakini bana tunaweza.
Kwenda hatua nyingine.
Zipo idea nyingi.
Ete. Mtazamaji na msikilizaji, nadhani umemsikia mmiliki wa saluni ya saluni inayotembea, bwana anajiita Bwana King Kong.
The Bruno McDonald.
Huyo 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 unayemfahamu. Nadhani umemsikia jinsi alivyoongea. Hivyo basi, Bwana King Kong, pia ningependa kufahamu na watazamaji pia, je, una familia?
Nina familia, nina mke na watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Nico, kuna Niki na kuna Nivon dada yao. Kwa hiyo nina watoto watatu.
Ni wakubwa kubwa sana?
Wanaongea ni wakubwa wakubwa.
Kwa hiyo naweza nikaa hata nikamwanako.
Sio wakubwa, labda unawezekana ukawa bi mdogo na mwanya huo, unawezekana ukawa bi mdogo huo. Mamao mdogo.
Katika hii biashara yako ya saluni, je, ni muda gani ambao unafungua na ni muda gani ambao unakuwa una wateja wengi sana?
Yaani hapa kwetu ni muda wote. Yaani tunaifungua saluni kuanzia asubuhi saa 1 tunafanya kazi mpaka saa 5 usiku. Ina maana ni muda wote tunafanya kazi. Na mwanzoni tu wakati nilivyoifungua, yani kwenye ule upya, tuliwahi kuwa tunafanya kazi mpaka saa 8 usiku. Yaani ni saa 8 usiku watu tu wanakuja. Yaani ile ni kutokana ilikuwa si bado kama mpya hivi. Ila lakini sasa hivi tunaishia saa 5 tunafunga.
Unafunga. Hii ni kila siku au kunakuwa na labda mapumziko?
Tuna mapumziko na tuna uwezekano kama kuna huduma nyingine tena naitoa, ipo kitu inaitwa chap kidogo. Ina maana ukinipigia namba zangu za simu naenda kunyoa Nyamongolo, Maina, Capri Point, kama wazee, wagonjwa naenda kuwanyoa nyumbani, unaona na kabegi kangu hako nini na kwa hiyo kuna mapumziko na kuna kutoka. Unawezekana ukaja hapa usinipate, lakini nimetoka kumbe kwenye chap kidogo. Tunaenda kuwanyoa watoto nyumbani pale pale yani.
Unakuta kuna wazee wengine hawawezi, kwa hiyo unaenda kuwanyoa pale pale nyumbani.
Yeah, hawawezi kunyolea pale pale nyumbani. Hiyo huduma inaitwa chap kidogo. Au kuna mtu amejifungua mama ana katoto, hawezi akakaacha kale katoto akaja yes, akaja saluni.
Akaja huku saluni kunyoa.
Kwa hiyo yule anapiga simu anaenda kumnyoa yeye yule mama na kale katoto kake pale pale nyumbani, ila kidogo chap kidogo kwa gharama kanaongezeka tu kidogo maana na imewashwa toyo, umeona imetumika.
Gharama kanakuwa kakubwa zaidi kwa sababu umetoka hapa kumfata kule. Pia Bwana King Kong, umeoa?
Nimekwambia nina mke na watoto. Ile
Kati Bwana King Kong, pia ningependa kuuliza, je, wewe ni shabiki gani wa mpira?
Mimi ni mpenzi wa Simba, niseme tu Simba.
Katika Simba. Simba moja.
Ni Simba moja.
Power Bills Money Sacco! Desi Cappy Music. Power Bills Money Sacco POS!
Yaani nasema hiyo katika kama hiyo bendera kuna vitambaa tulikuwa navyo, yani kila mtu upenzi wake. Yani wewe ukija unataka ni Simba, wewe ukija unataka Yanga, wewe unataka Manchester, yani kila mtu tunamfunika kulingana na nani yake yeye mwenyewe anavyopenda. Yani kwa mfano wewe ukija hapo unasema bwana mimi ni Manchester, tuna kitambaa cha Manchester tunakufunika.
Tanzania hii na katika nchi na dunia nzima, wewe ni unampenda, yani wewe ni shabiki wa mwanamuziki gani hapa Tanzania na nje pia Tanzania?
Ila Tanzania namuelewa Diamond Platnumz sana tu, ni mpenzi wangu, namuelewa kwa kazi anayoifanya.
Sana kabisa.
Na wapenda wengine ila yeye ndo the best.
Dam dam.
Yani ni Diamond namkubali.
Kwa mfano leo ukikutana naye hapa utamwambia nini? Ukikutana naye hapa live kabisa.
Na vitu vingi vya kumwambia, sasa sijui Kipi cha kwanza inawezekana nikamwambia, ila nitamwambia namkubali.
Unamkubali.
Cha kwanza nitamwambia bwana Diamond respect, nitamwambia Diamond namkubali.
Ete. Na nje ya hapa katika saluni yako hii, je, kuna ubunifu gani ambao unaofanya?
Mimi ni mbunifu wa vitu vingi sana mbalimbali, yani tuseme na ubunifu wa vitu zaidi labda ya 100 na nimejikita katika kila sehemu na ubunifu wake. Yani kwa mfano kwenye masuala ya simu za mkononi, mitandao ya simu, na ubunifu na idea ambayo mwaka juzi mwezi wa 12 nilipeleka mpaka TTCL. Idea hiyo inaitwa Be Life, ni kwa ajili ya wafanyakazi kama wa serikali. Mfanyakazi mmoja ana uwezo wa kuwaunga ndugu zake wanne, kama wewe ukamuunga baba, mama na watoto, ambaye kwamba akawa mama yako anapiga simu lakini wewe ndio unakatwa 12,000 kwenye simu yako. Hiyo ni idea ya kwanza. Idea ya pili na idea nyingine tena hii hapa. Kwa mfano hii inaitwa emergency card. Ni kadi ambayo nimeziweka wapi kadi hizi?
Kule
Umeona hii inaitwa emergency card. Ni kadi ambayo ina uwezekano ikakupa msaada wa haraka. Ina vitu 10, yani inaonyesha kwamba hapa kuna ambulance, kuna fire brigade, kuna TANESCO, kuna MWAUWASA, kuna COVID, alafu na huku tena kuna polisi, kuna vehicle. Yani kwa kupitia kadi hii mtu inawezekana ikampa msaada. Leo hii kuna nyumba zinaungua, kuna wagonjwa wanafia ndani, kuna watu wanazama ziwani, lakini kwa kupitia kadi kama hii inawezekana tukaokoa mali, maji, vitu vingi. Hii inaitwa emergency card na ni kitu ambacho hakipo Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Kitu kama hiki ni kwa King Kong tu.
Ni hapa hapa.
Yaani wewe umeshawahi kuona, lakini hii inatakiwa awe nayo kila Mtanzania. Kadi kama hii ambayo unawezekana ukaokoa vitu. Kama hapa kuna polisi, vibaka wameshakuwa wengi, mapanya road sijui, ukiona nini unapiga simu polisi. Kuna vehicle traffic, yani unapokuwa unasafiri lakini ukapata shida yoyote ukiwa safarini mle, unawezekana ukapiga hizi namba bana, kuna basi tunalo safiri lina moja. Kwa hiyo emergency card ni kitu ambacho kina msaada sana kwa Mtanzania. Hiyo ndio emergency card. Alafu tofauti na hiyo tena na idea hii hizi hapa. Ngoja nikuonyeshe mdogo wangu, leo umefika hapa. Kwa mfano kama idea kama hii ni Milongo plan, ni namna ambavyo tunawezekana tukautumia mto Milongo ule, umeona, tukautumia ule mto Milongo kuzalisha vyumba juu ya mto Milongo, kuzalisha maeneo, lakini na maji yakiwa yanaendelea kuflow, tukazalisha zaidi ya ekari kama labda hata 106 juu ya mto Milongo, lakini na tukiwa maji yana flow na maisha yanaendelea.
Ndio. Yanatiririka.
Lakini leo ukiuangalia kama huo mto Milongo ni mto ambao upo tu, lakini ni plani ya mto Milongo. Tofauti na hiyo, na idea ya kuondoa bumps hizi ambazo zipo mabarabarani, umeona kama hii.
Ndio.
Yaani panaonekana kwamba ukitoka Kisesa mpaka kufika mjini kuna zaidi ya zebra zile za barabarani kama 38, na kila zebra moja gari inatumia dakika 3.
Tatu.
Ukiziweka kwenye dakika 40, zebra 48 unajikuta tunapoteza karibia lisali moja na nusu, mtu ameshafika Kisesa. Lakini kwa kutumia idea kama hii nilionayo, tunaondoa zebra zile na bumps za barabarani na tunazalisha vyumba zaidi ya 48 kwenye kivuko kimoja. Ina maana leo mtu sasa alikuwa akifika Kisesa anakimbia ni moja kwa moja tu, yani mpaka mjini.
Hivyo vyumba vinakuwaje labda hivyo vyumba?
Ndio mfumo kama hii hapa. Yaani na hapa hii picha kama hii inaonyesha badala ya kuvuka watu juu watavuka kwa chini, na ndivyo vyumba milango kama hii unavyoiona.
Kwa chini.
Yaani mle mle unamovuka unakutana na vyumba vimo chini ya barabara mle.
Sawa, ndio.
Umeona? Ndo na hii na yenyewe ni idea kama hiyo. Yaani tunaondoa zebra, tunaondoa na bumps. Yaani kuna kitu tutakiongeza kwenye jiji na tutaongeza mpaka vyumba. Unaviona kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mbunifu wa idea ya vitu vingi sana ambavyo vinawezekana vikausaidia mkoa au taifa kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Tofauti na hizi idea nilizokuonyesha hapa, nishamfikishia mkuu wa mkoa akiwa Mongella hapa idea 6, John Mongella nilimfikishia ofisini kwake pale idea 6.
Ndio ni Mongella.
Ikiwepo idea ya kwanza, ujenzi wa kijiji cha makumbusho, ile Mwanza Muslim Village, kwamba tutakapokuwa na kijiji cha makumbusho cha mkoa, leo hii akitokea maonyesho kama ya nane nane, watoto wanakufa, watoto wanapotea kwa sababu watu wa Mwanza hawana sehemu ya kwenda kutembelea kuni, lakini tu
Tena. Yaani sehemu ile maalum.
hata kama zipo lakini ni ghali kama malaika, ni ghali ambavyo huyu mtu wa chini muuza vitumbua hawezi Kwenda kule.
Chache sana.
Lakini kwa hiyo hiyo ya kwanza, nikampa tena idea ya pili inaitwa Mwanza Stone Supply, yani namna tunavyowezekana tukaitumia milima yetu hii, ni miamba hii, lakini kuna mikoa haina mawe, tukayacharanga mawe yale tukawauzia baadhi hadi ya mikoa mingine, tunaweka karasha.
Ndio.
Nilimpa idea pale kama sita, sasa sipendi kuzimaliza zote, mwisho wake tukaweza tukaziuza.
Sawa.
Kwa hiyo mimi
Nashukuru Bwana King Kong. Katika swali langu kulikuwa na swali nilikuwa pia napenda kukuuliza japokuwa ni nani. Hizi kadi hizi Watanzania unawauzia au inakuwaje, unatoa tu bure?
Yaani mimi lengo nilivyofika kuongoza nilikuwa nataka tuzigawe bure. Sasa hivi posta wamekuja kila nyumba imepewa namba. Kwa hiyo na hii kadi ilikuwa inatakiwa ipewe namba kama ile namba ya nyumba. Ina maana wewe utakapopiga simu pale, bana nyumba yangu inaungua, wanajua ni nyumba namba 36. Umeona? Ndio inaungua hiyo. Yaani unaweza hizi nilikuwa mimi nataka nizigawe bure.
Kwa hiyo hata mimi sasa hivi naweza nikaondoka nayo.
Unaweza ukaondoka nayo.
Nashukuru sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nadhani umeiona saluni inayotembea hapa Nyakato National kabisa jijini Mwanza. Nadhani umemwona pia mmiliki wa saluni Bwana King Kong yupo katika ubora wake na amependeza sana. Ninachokusii sasa, sisi tunakuombea ufanikiwe zaidi katika ubunifu wako na tunakutakia kila la heri.
Asante.
Mungu akusaidie na kutie nguvu ili uendelee kufanikiwa zaidi. Ninachowasihi watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha channel ya First Tv TZ. Ninachokusii usisahau, hebu karibu kuja kumuunga mkono Bwana King Kong kuja kunyoa. Mimi nitakuwa wa kwanza kuja kunyoa.
Asante. Asante. Karibu sana.
Nashukuru.
Asante.
Zikiota hizi lazima nije ninyoe.
Asante.
Ninachokusii basi sasa usisahau kusubscribe, kushare, like ili na wengine waweze kupata kabisa vipindi hivi bomba kabisa cha Maisha ni Fumbo na katika chaneli yetu nzuri kabisa ya First Tv TZ. Bwana King Kong, tungependa pia kutu nje na hii kazi unayoifanya, je, kuna ubunifu gani ambao unaofanya hapa?
Yaani unaona katika saluni yetu, yani tofauti na kunyoa sehemu ya ndani, tuna sehemu ya nje. Hii ni outcut, yani mtu anawezekana akanyolewa nje hapa akiwa anakula pure oxygen. Unaona kama hivi ni siti za kukaa hapa, na kama huyu unamuona jamaa anaendelea kunyolewa hapa.
Ndio namuona.
Na tupo na jamaa anaitwa Uwezo huyu. Ni rasta ambaye anafanya maajabu hapa outcut.
Ndio. Kaka, mambo vipi?
Naam dada. Safi dada, habari?
Shwari ni aje?
Safi, uko poa?
Nakuona katika ubora wako.
Yeah, karibu sana.
Nakuona huko na mteja unamnyoa. Mteja, kaka, mambo ni aje?
Safi, habari.
Poa ni aje?
Fresh.
Nakuona. Unajisikiaje kunyolewa na kijana kama huyu katika saluni hii nzuri kabisa inayotembea?
Hii saluni ipo kimuonekano wa kipekee kifupi, na nimefurahi kifupi, ndio maana niko hapa kwa sababu hewa nzuri, alafu tunanyoa vizuri na bei nzuri, tunashukuru.
Ndio. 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 Nashukuru sana.
Nashukuru.
Karibu katika tena kuja kunyoa hapa kwenye hii saluni.
Asante.
Bwana King Kong, naona wateja wako katika ubora wao mzuri kabisa.
Na kuna wateja wengine wako hapo wanasubiria, kama huyu ameshanyolewa na pia na huyu naye anasubiria kunyolewa.
Kaka, mambo vipi?
Bana, salamu.
Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani? Watazamaji wangependa pia kukufahamu jina lako.
Naitwa Linus Lame.
Linus Lameki.
Naam.
Na wewe ni moja kati ya hawa wateja wanaonyolewa katika hii saluni?
Hii saluni naipenda sana na ni mteja wake kabisa kwenye saluni mimi. Yes.
Ni huwa unakuja mara kwa mara au ni mara chache sana?
Yaani yeye ndo ananyoaga kila wakati.
Kila wakati.
Simple ya.
Ukikuta kama yeye hayupo, nani mwingine anayekunyoa?
Siwezi mpaka nisubiri mwenyewe awepo kuwepo mpaka ndo anyoe yeye.
Ete. Asante sana. Kaka, mambo vipi?
Safi tu, vipi?
Shwari.
Fresh, niambie.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Asmani.
Asmani. Na wewe pia ni mmoja wa hawa watu wateja wanaokuja kunyoa hapa?
Kindakindaki yani sana.
Ndio eh. Unamuonaje kaka King Kong hapa akiwa anakupendezesha hivi yani?
Yani mimi unapoona mimi nimetoka mbali. Nimetoka Igoma, nimekuja hapa.
Ndio.
Sasa angalia kutoka Igoma kuja hapa si mchezo. Unaona?
Najua umevuka saluni nyingi sana mpaka kuja kufika hapa.
Yaani kiba hivi yani.
Eti
Mababa shop manini, lakini tunakuja kwa hapa tunakaa nini fresh, tunanyolewa, tumechili namna kama ndo tusheki namna. Yaani kiaina, hamna kelele yani, umeona ba upepo tu mzuri namna hii.
Kiaina yani.
Yaani burudani yani. Yaani vitu kama hivi hapa hivi tulikuwa tunaviona gani? Ni adimu, nikitembea Mwanza nzima hii hapa hii utakuta tatu. Unaona ba ya kwanza hii hapa. Tatu basi mbili labda sehemu nyingine hizo ambao wameiga wamecopy na paste.
Aya, nashukuru sana. Asante sana.
Haina noma.
Bwana King Kong, naona hawa vijana wa ambao
Wateja.
wateja wako Wako vizuri sana, wanakusifia sana, hongera kwa hilo.
Asante, asante.
Ete.
Wanatoka mbali, unasikia kama anakuambia anatoka Igoma.
Ndio.
Huyu na yeye mwenyewe anatoka Mwananchi Maina, lakini unaona leo wako hapa. Na unaona kama wewe wanapopendeza.
Nimeona wanapendeza vizuri sana.
Vizuri, ni kweli.
Na mimi wamenivutia. Kama nilivyokuambia nitakuja.
Karibu sana.
Eti.
Karibu sana.
Pia Bwana King Kong, nimeona vitu vingi umenionyesha kwamba kuna kijana hapa, oksijeni nzuri kabisa.
Nzuri, yani ni pure oxygen. Unaona sanaa zingine kama hizi tunazozifanya, kama huu ni mti ambao unaonyesha mwanzo wa dunia ndipo ilipoanzia hapa. Umeona?
Namuona huyu ni Eva eh?
Ndio Eva huyo na matunda na nyoka yupo. Umeona vitu kama ila Adamu hakuwepo saa ya tukio hili.
Adamu yuko wapi yeye?
Akaenda kutafuta chakula. Basi sawa.
Nashukuru. Tofauti na hapa labda kuna vingine ambavyo sana kama hapo hiyo pia naona sijui.
Unaona hiyo ni Lock Beach na nini ile Bismarck. Kama ya Kamanga.
Ndio iko hapa. Na hii pia ni nini kaka?
Ndio iko hapa. Na hii ni outcut, hii inaonyesha kwamba outcut yani ndio hii kunyolewa nje, ndio maana ya outcut. Ni kibao kinaonyesha outcut.
Ete. Kwa kweli nashukuru sana. Nimependa jinsi huduma yako na ninaamini pia na mimi pia nitaipata. Naona kuna watu wengi sana wanakuja hapa kunyolewa, watu wengi umesema kwamba watu maarufu na watoto pia na kadha wa kadha wa kadha.
Mpaka na viongozi wa serikali wanakuja, tunashukuru.
Ete.
Kwa hiyo karibuni sana.
Nashukuru. Kwa crew nzima ya First Tv TZ tutakuja kunyoa hapa.
Haya, karibuni sana.
Asante, nashukuru.
Haya, asanteni sana.
Asante.
Haya.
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 Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nadhani umeiona saluni inayotembea ambayo ndio ile pale, na umemwona mmiliki wa saluni inayotembea Bwana King Kong. Sisi tunampongeza sana kwa ubunifu wake anaofanya na tunamwombea kila laheri afanikiwe zaidi. Hivyo basi ninachokusii wewe mtazamaji na msikilizaji, karibu kwa kuja kumchangia, kuja kunyoa katika saluni yake hii nzuri kabisa nambari 1 kwa hapa jijini Mwanza na nje ya Tanzania pia. Ninachokusii basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike ili na wengine waweze kupata vipindi hivi bomba kabisa katika chaneli yako ya First Tv TZ. Sina cha ziada, tukutane tena katika kipindi kingine cha Maisha ni Fumbo ndani ya chaneli yako bomba ya First Tv TZ. Kwa niaba ya producer wangu Ramadhani Simbili, director wangu Chris Uwezo, bila kumsahau mkurugenzi wa First Tv TZ Bwana Ali Abdalla Kambangwa. Ulikuwa nami Dorcas Elisha aka Dola. Sina cha ziada, bye. Tukutane tena katika kipindi kingine.
Desi Cappy Music.